Majina naitwa Kiiza Simeo Ntimba, ni mfanyabiashara pia ni mjasiriamali mdogo mdogo. Ninajishughulisha na shughuli za uzalishaji wa keki, lakini pia natengeneza vitafunwa aina zote zikiwemo kokoto, chichiri, bisi, karanga za mayai na karanga za kawaida. Lakini pia ni muuzaji wa movie aina ya series, nikiwa na biashara yangu pale Murushaka na Kayanga. Uzoefu katika kazi, biashara yangu ya uuzaji wa movie au season maarufu kama sasa hivi ilivyo ya kisasa, nimeanza mwaka 2019 nikiwa na ofisi zangu pale Murushaka mbili, lakini pia nimeboresha nikaongeza pia matawi mengine Kayanga. Lakini pia nimeanza uzalishaji wa keki na vitafunwa mwaka 2023. Ila kwa sasa nimestick sana kwenye masuala ya uuzaji wa keki kwa sababu ndizo zenye mzunguko sana, kwa maana tuko kwenye kiangazi. Kwa mfano kwenye biashara yangu ya uuzaji wa movie, mimi huwa nina utaratibu wa kuwaletea wateja wangu kila wiki miendelezo, kwa sababu mifumo ya sasa hivi tumeenda kidijitali nje na enzi hizo za zamani, kwa maana ya single movie zilizokuwepo kipindi cha nyuma. Sasa hivi kila wiki tunatoa miendelezo, kwa maana wateja wangu kila wiki wanapata miendelezo ya movie walizozichukua. Lakini nikihamia kwenye upande wa utengenezaji wa keki, ninatengeneza keki za kisasa, lakini pia ninazitengeneza kwa viwango vizuri, kwa maana ya uchanganyaji wa vitu ambavyo vinahusika kwenye keki, tukianzia kwenye tunaweka mpaka na maziwa kwa ajili ya uboreshaji na utamu zaidi, na zinatoka kwa wakati. Kama mtu akinipa oda ni ndani ya siku moja anakuwa amepata keki yake imekamilika na imepambwa. Katika tuzo hizi za heshima Karagwe, pia na mimi nastahili kupata, kwa sababu ni mjasiriamali ambaye anajituma, lakini pia ninajaribu kutafuta mbinu mbalimbali za uboreshaji wa biashara yangu ili niweze kuwahudumia watu wa Karagwe. Naomba kura zenu. Asanteni sana.
Nikisha kunywa kombucha nasimamia ukucha usiku mpaka kuna kucha.